Katoka kama Rema.
Nani unamwangalia? Sarafa hayupo, manga anamtakaga.
Sasa hapa anampenda. Masha, Masha.
Sasa
Unamtaka msanii. Huyu we Masha. Hebu Masha anamtaka msanii. Ah, Masha Dogo Rema umemuona?
Mzee Yoga
Hey, jamani ndo
mama, mwangalie. Mwache bwana Mzee Yoga atakuja kukupiga bure upasuliwe.
msanii wako ataniua.
Usimgeshe. Haya, ngoja Mzee Yoga akupasue.
Una hivi unaweza kufua mani?
Mwache bwana msanii bwana.
Samani.
Acha bwana wewe una nuksi bwana.
Nampenda. Jamani, jamani.
Hebu acha wewe kama tufudenke sio kamtoa kwenye reli bure. Acha bwana. Wangapi ushakumbatia walipotea?
Mama nataka kushika mkono wake.
Wewe bwana. Waache bwana, usimchukulie nyota yake bwana.
Ah, sisi jamani nyota.
Huyu ajua hata mganga bwana. Msambaa vipi ukapagawa ni?
Akachanganyikiwa.
Msambaa bwana. Ukimwona mtoto 2000 umepagaa. Mtu ana rosario, tumsifu Yesu Kristo milele daima.
Milele daima.
Utamwambia nini? Jesus soge achane.
Napenda nikuonyeshe keyboard hiyo.
Hebu mpe kidogo aone.
Tupa kidogo Dogo Rema. Mama.
Kidogo.
Aga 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 ndio aga aga.
Waache bwana.
Ah, wewe. Akamtaka.
Bwana Juma, utaua interview.
Ah, basi
Hapana, nataka
Oya.
usiwe.
Oya, hebu utaua bwana nini unalegea kama chizi?
nimbebe. Hapana. Amependa manyonyo.
Hebu sogea bwana nenda. Bwana Juma nao interview, hebu sogea. Mwache bwana.
Basi upande mabati unaona huyu wa nini?
Nenda ondoke nayo wapi bwana?
Wewe ndio acha mamako mtoto mdogo kashani.
Juma nenda, mmekuja kufanya vitu hivi. Wewe una biashara utakosa wateja. Duka lako sio Hamisi Toto. Kichogo kirefu kama ndege swala wa mikumi, cheki kichogo chake. Njoo Hamisi mwanangu huyu.
Hamisi njoo.
Umejana kalala.
Njoo.
Mimi nakuheshimu Hamisi na kukubali mpambanaji, tumetoka mbali.
Ndio.
Leo unaendesha alia yako milioni 35. Kuna watu wewe vipi bwana?
Wafai msanii huyu.
Ah, huko kama kachanganyikiwa bwana. Hapa nyumbani kwangu ujue sasa interview. Unajua Hamisi, sasa hivi una maisha yako, una maduka yako, Mungu akubariki ndio maisha.
Chino vipi? Chino, ugomvi wenu na Chino umeishaje?
Huyo ndo anamnunia kila siku.
Anakutaka Chino.
Juzi yenyewe ka Twitter ili muziki wake uonekane. Njoo nyumbani kumbe ana lolote katoa muziki mpya chini.
Katoa muziki mpya.
Nikamwambia sema tukusaidie tu. Sasa unajua Mnyamwezi.
Ndio. Sana.
Unajua katika maisha tununiani.
Ndio nani chini wanakubali mziki.
Anakubali. Oya, huyu
Sio kaanguka.
umezidi nikajua mimi si uko nyuma. Wewe mfupi sana, hii nyumba ya kitajiri njoo kata juu ya baraza pale. Unasikia kazi? Unamwona yule Chino? Katika huyu mtoto Mungu alichombariki. Kwanza ni bado mdogo na ndio maana muziki anautaka.
Ndio.
Ana miaka sio 28, 18 sio. Huyu ana dance na kuimba yeye mwenyewe. Ndio Chino alichochanganyikiwa.
Ndio.
Angalia madensa wote wa Chino hakuna anaomweza. Kama mnataka na tushindane tuchukue nini mnasemaga tunzo.
Hakuna. Tuzo.
Huyu aye na madensa Chino wake wale 20 huyu peke yake. Huyu anaondoka na kijiji.
Ndio.
Asiimbe wale na dance tu, apewe mziki wake uliwekwe nini mnasema beat.
Adensi tu. Beat.
Huyu acheze. Hakuna mtu anamweza Juma mkoa wa Dar es Salaam. Huyu ndo kaja kuazimisha wasanii wote wadogo wadogo.
Na msanii sasa hivi akitokea, maana kuna bosi wangu pale James akisema anamtaka msanii kwenye show ya tashtiti shingapi kwa siku?
Wewe mtu wa mjini bwana, kawaida tu mtu utamwanzia 10, kalialia 8.
Milioni 10 yo.
Vitu vya kawaida tunaanza. Hata wengine si walianza hivyo hivyo. Si bora kaanza 10.
Mchicha ulianza kama huyu.
Wengine wanaanza na milioni, lakini 10 kwa sababu nimembrand afu mimi naweza. Sina kitu lakini na mabasi mawili nyingi.
Huyu unaishi naye nyumbani hapa.
Naishi naye nyumbani atenda wapi?
Sasa kwa nini umpangie milioni 10 nyingi unajua Doto?
Napanga.
Ah, ngoja Juma, huyu bado usimpangie, utampoteza.
Bado mdogo atampoteza.
Kuwa naye vitu vyote watu wanikute naye.
Ndio.
Nikishamaliza vitu vyote vya kidunia nini sasa ndo unampangia na limit zipo.
Kuna yule msanii ambaye tumemuona juzi na watu wamemshtumu kama yupo kwenye mahusiano. Ana matatu tatu, anaitwa
Yule kajichora kama Yakuza sunani. Ngoja nikwambie. Wewe huyu jicho lake baya. Hivi Mzee Oge kaona nini hapa? Mzee Oge kaona nini?
Amependa manyonyo saa 6.
Unajua ni mbaya wewe.
Masha.
Amependa manyonyo.
Jina tu. Labda nikwambie yule dada ni msanii naye. Wengi walicomment vitu vingi, walimjaji dada.
Yes.
Vitu vingine hata tukaongea ni vya Mwenyezi Mungu alivyoviumba.
Yaani jamani.
Walimjaji vingi.
Hapana.
Kila mtu mwingine moto sijui nini, ni vitu vya kawaida binadamu. Hata mimi niliambiwa moto, lakini mpaka leo nipo siungui.
Ndio.
Sio umenielewa? Kwa hiyo walivyomuona huyu utampoteza huyu msanii wako sijui nini. Nikamwambia jamani, yule ni kama binadamu wengine. Aliomba kuja kupiga picha na msanii, katukuta tunakula, kwa hiyo tuweze tukamtenga mtu.
Ndio.
Kwa sababu sio wenyewe hatujatengwa, tulimpokea.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kumjaji mtu. Ndio maana hata Chino brother Doto njoo nikaenda kwa sababu ni mwanangu, akiimba miziki yake ananiambia itangaze EP zake. Kwa hiyo ni maisha yetu ya kuungana.
Lakini wala wanaendana yule binti na msanii wetu hapa.
Kuendana hata Masha kaendana naye angalau na kiburi cha mtoto. Kila mtu anaendana naye, huyu bado mdogo.
Dogo Rema, unapenda mwanamke wa aina gani? Kuwa na mwanamke kwenye mahusiano na Masha, hebu mwache kwanza Dogo Rema Masha.
Msanii wako anakubali kutemwa shida.
Jamani.
Yaani sio mimi. Msanii wako mwenyewe amekubali muziki. Mtoto.
Dogo Rema, mpaka sasa hivi upo kwenye mahusiano?
Maisha marefu. Huyu Mungu amweke maisha marefu. Kwanza nasikia umenunua gari Anaconda, kuitembelea utembelee wewe cha ushamba. Tembelea gari yako. Tu kama chizi.
Unajua Juma Dotto alishawahi kunipeleka kwenye kukodi magari zamani tunajitafuta.
Tulikuwa tuna magari tunategemea ule Tamimu magari yake.
Tamimi
Ukinipa 50,000 mimi nadhulumu 10,000. Tumetoka mbali maisha.
ndio. Mbali.
Mimi nataka nizungumze na Dogo Rema. Dogo Rema, upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Hamna, sipo kwenye mahusiano.
Kwa nini?
Bado sijaamua na muda bado.
Muda haujafika?
Mwangalie, mwangalie. Masharafu angalia kwamba yupo kwenye mahusiano, cheki alipoanguka kazimia.
Unamkosea ndio maana azimia.
Yupo kwenye mahusiano wewe bichwa boxi. Unaona vikombe kama
Unatamani kuwa na mwanamke wa aina gani?
Kwa sasa bado sijatamani, ila pale nitakapofika pale ninapopahitaji mimi ndo nitatamani.
Dogo Rema, miaka yako inaruhusu, sauti ishabadilika, utamani nini tena?
Hamna bado yani.
Msanii unakuwa mwanamke akija akiwa hajavaa
Hebu tupe akapela, tupe akapela. Sisi mashabiki zako, tupe akapela, tupe akapela watu.
kidogo lazima vile vile naimba
Tupe akapela.
chekia chekia.
Okay. Niko mbwi, hai hai, hamba wena, hai hai, namba D, hai hai, nipe tena, hai hai, haiwi, hai hai, hamba wena, hai hai, namba D, hai hai, nipe tena, hai hai, say weekend is the weekend, weekend is the weekend,
Huyo hiyo ndo naitaka.
Aya.
weekend is the weekend.
Sasa kuhusiana na nani na Dogo Rema na meneja wake Dotto Magari. Mimi napenda sana Dotto Magari kwa kile ambacho anakifanya.
Sana.
Lakini Dotto Magari kama anampeleka ndivyo sivyo msanii wake. Dotto Magari mimi juzi kati nilibahatika kuwa naye, kuna sehemu ni Morogoro, nilibahatika kuwa naye. Mazungumzo ambayo alikuwa anazungumza na mteja, kuna dada mmoja alipiga simu. Kupiga simu akamwambia, "Samani Doto, habari yako?" Doto jua hana kauli nzuri. Hana kauli nzuri kabisa, ajui nani anapiga, nani, yeye muda wote anacharuka.
Kabisa. Mdomo wake uko wazi.
Yule dada alikuwa anamtaka Dogo Rema Tanga kwenye show. Umeona? Akamuuliza Dodoma, asante kwa
Hiyo ilikuwa Dodoma.
Dodoma
kunikumbusha, alikuwa Dodoma. Akanambia, akasemaje? Kaka loudspeaker tunamsikia wote na Masha alikuwepo.
Ndio.
Akamwambia hivi, namtaka msanii wako shilingi ngapi kuja kwenye show Dodoma? Nani Tanga? Yeah,
Wewe mijibu alompa.
Milioni 10.
Milioni 10.
Una milioni 10 basi.
Hiyo habari
Na hamna kuforce. Sasa jamani, tukienda hivyo Doto kakangu tutaenda ya mambo.
kwanza
Mambo yenyewe msanii ndo katoka juzi.
Ndio katoka.
Hata hizo riziki ndogo ndogo unazoziokota unakuwa umshukuru Mungu. Lakini mama milioni 10 ya no discussion, no allegation, no nini.
kingine Juma. Si ndio lemba lema na tulema tulena o tunedo malaya ale milioni
Natulema natunedo.
Imba hiyo, imba ipo, imba hapo nikupe
10.
Imba
Ye mwana wa mwana tulena tubeta o ale milioni 10.
style zake za
ndio hivyo hivyo.
Jamani.
Unakuja kuniharibia vitu sasa.
Mama umevunja chupa.
Umbea utalipa.
Ah, uliniambia nisimwage vitu.
Kwani tena unahangaika wewe umbea wako hauna kama.
Na hapa utalipa. Utakuwa uji tena.
Ah, basi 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 basi.
Na kuona tu usije kuniharibia chupa hivi.
Sasa yule bwana Tulema hauwezi milioni 10 anautolea wapi jamani? Mtu jana na juzi leo Tulema apate milioni 10.
Sasa inategemea na management.
Na nyimbo yenyewe moja tu au nyimbo mbili ana?
Nyimbo yake ana EP yule, ana nyimbo kama 4 sasa hivi.
Ana nyingine? Ana nyingine? Tuna nzuri.
Nzuri sana. Hapo hapo kajitokeza Chino, wana man.
Anachati na msanii.
Chino anachati na msanii anamtaka.
Wewe. Chino huyu.
Anamtaka msanii, anasema kwamba toka huko kwa muhuni njoo kwetu sisi hapa Chino wana man gang tuku blind.
Kwa muuni ndo nani ndo Doto?
Sema amemwambia achana na huyo Doto anakupotezea muda, njoo huku Chino wana, njoo huku wanamani au wanageni?
Doto. Kwa Chino wana mani bwana
Chino wanawani, Chino
Wanageni.
hivyo hivyo.
wanawani.
Wa hivyo hivyo, si wanageni, si wanamani.
Wanawani si wanawani.
Mama njoo huku ninavyokuambia. Sasa Doto yule Chino hajui zile message anazotuma kwa msanii kama akaunti ipo kwa boss. Maana msanii naye pia ana mkataba heavyweight hivi akitoka milioni 200, milioni 300.
Mama kamwambia kabisa ukitaka kuhama kwangu kwenye brandi yangu ni milioni 500.
Bado.
Kamwambia milioni 500.
Hivi ilikuwa milioni 500. Haya mambo ndo hayo, mawio.
Sasa mimi nauza kitu kimoja.
YouTube hatujajua msanii ana ngapi mpaka alipe milioni 500. Wewe uogopi?
Mbona kama anamtisha?